Pendwa katika Kristo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa tena. Siku ya leo ninaleta neno ambalo ningetaka mtu wa Mungu uweze kunipa sikio na uweze kushika sana tena sana haya maneno ambayo nitakwenda kuyazungumza siku ya leo, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo yamewaletea Wakristo wengi sana tena sana changamoto kwenye maisha yao ya wokovu. Ikiwa ya kwamba wewe umeokoka na upo karibu na mtumishi ambaye ana tabia hizi ambazo nitakwenda kuzisema leo, kimbia, usikae karibu na huyo mtumishi. Yaani kama mtumishi ambaye huwa unamfuatilia, aidha mtu ambaye iko karibu yako huwa ana tabia ambazo nitakwenda kuzisema siku ya leo, kimbia huyo mtumishi, toka mahali hapo, kama jinsi Lutu alivyotokaga katika ile miji ya Sodoma na Gomora. Na Mungu akamwambia, utakapokuwa umetoka katika ile miji ya Sodoma na Gomora, wala usije ukaangalia nyuma. Kwa nini Mungu alimwambiaga Lutu asiangalie nyuma? Ni kwa sababu ule ulikuwa ni mji mchafu ambao ulikuwa upo katika adhabu ya Mungu. Hivyo ukiangalia nyuma, mahali ambapo kuna machafuko, mahali ambapo hakuna tena rehema za Bwana, uwe na uhakika utakuwa chumvi, kama jinsi mke wa Lutu aligeukaga chumvi kwa kuangalia nyuma. So utakapokuwa unatoka kwa watumishi ambao nitakwenda kusema tabia zao siku ya leo, usije ukaangalia nyuma na usije ukawatia hata kwenye akili yako, wala wasije wakakutisha, kwa sababu ujue ya kwamba umepata kuokoka, kama jinsi maandiko matakatifu yanasema Lutu akaokoka pamoja na nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tabia ya kwanza, UKIONA mtumishi ambaye huwa unamfuatilia, aidha mtu ambaye anamtumikia Mungu yuko karibu na wewe, ana tabia ya kusema Bwana ameniambia na Bwana hajamwambia, kimbia. Hii ni tabia moja mbaya sana tena sana tena sana tena sana ya kipepo ambayo ukiona iko ndani ya mtumishi wa Mungu, kimbia. Kama utamkumbuka kwa maombi yako, umkumbuke baadaye. Kama utamshauri, umshauri baadaye. Lakini kama ushawahi kumshauri na akakataa mashauri yako, kimbia, wala hata uachane naye kabisa. Kama utakuwa unamkumbuka kwa maombi, huo unamuombea tu kwa mbali, kwa sababu hawa watu ni hatari sana tena sana ndani ya ufalme wa Mungu, na wameua watu wengi sana kiroho kwa sababu ya kusema Bwana amesema na Bwana hajasema. Hawa watu ni wabaya sana. Anaweza kukwambia Mungu ameniambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na ni kitu cha uongo, na wewe ukaona ni cha uongo, aidha ukaona kinakuja kuwa cha uongo, lakini tena anakuja kwenye huko anajaribu kujitetea kwa kila njia yote ile ili aonekane ule uongo wake ambao iko na kwambia ni ukweli. Hawa watu hawatumiki na Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao wanatumika na mapepo. Huenda waliwahi kutumika na Mungu, lakini wakamwacha Mungu kwa sababu ya tabia zao mbaya, wakajikuta wanavaliwa na mapepo. Sikia nikwambie kitu, mtu wa Mungu, na hii ni ushauri ambao nataka niwapatie manabii wote duniani. Kama wewe unaona ndani yako una huduma ya kinabii ambayo Mungu ameweka ndani yako, ogopa sana kumdanganyishia Mungu. Hakuna kitu kibaya kama na hicho. Mungu ni mtakatifu zaidi ya jinsi unafikiria. Kama jinsi maandiko matakatifu inasema, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kile ambacho huwa anaahidi kukitenda ndicho ambacho huwa anakitenda. Asa asilimia kubwa ya manabii wengi, nitakwambia jinsi huwa wanaanza na jinsi huwa wanaangamia.
Manabii wengi huwa wanapenda kuonekana wao ni wa kiroho, yaani kiasi kwamba huwa wanapenda wamtabirie kila mtu, na huwa wanapenda waonekane ni wao tu ndio ambao Mungu huwa anasema nao full time. Akitoka kwenye chumba cha maombi ama kwenye kanisa ama kwenye kusanyiko, hajatoa unabii, anahisi kama vile watamuona yeye sio wa kiroho. Huo ni uchanga wa mawazo. Ambayo huwa anamuinua mwanadamu ni Mungu, ambayo huwa anamheshimisha mwanadamu ni Mungu. Usitake kujikuza kwa kutumia jina la Bwana kwa kumdanganyishia. Utaangamia, utaumia, utakufa. Unajua, ukimchezea Ibilisi utakuwa na mahali pa kukimbilia ambapo ni kwa Mungu. Lakini ukimchezea Mungu, you are done. Hutakuwa na neema tena. Kuna watu wengi sana duniani ambao wanasumbuka na matatizo, wanafikiri pia kwamba ni Ibilisi, kumbe ni hasira ya Mungu iko juu yao. Hasira ya Mungu ikiwa juu yako, utakosa mahali pa kwenda. Na mbaya zaidi sana, watu wengi hasira ya Mungu ikikuwa juu yao, huwa wanaanza tena kwenda kumkemea Ibilisi. Wanashindwa kujua kwamba sio vita vya Ibilisi, ni wao na Mungu. Mungu ndo ana hasira nao. Soma kwenye maandiko matakatifu, kuna watu walicheza na Mungu na hasira ya Bwana ilikuwa juu yao. Soma kwa habari za mfalme Sauli. Maandiko matakatifu yanasema nini kwa habari ya mfalme Sauli? Hasira ya Bwana ilikuwa juu yake mpaka alipoenda kwa waganga wa kienyeji, hasira ya Mungu alikutana nayo huko. So hapana kucheza na Mungu. Kwa hiyo nimekupa hiyo shauri, kama una huduma ya kinabii, kaa mbali na uongo. Sasa ukiwa wewe ni nabii na unaendelea kumdanganyishia Mungu, inaanzaga taratibu tu. Bwana amesema hiki na hiki. Wengine mpaka wanafikia kwenye ngazi mbaya, wanatoa na maunabii ambayo Mungu hajawaambia. Sasa ukiendelea na hiyo tabia, mapepo huwa yanakuja na kukuingia, kwa sababu shetani ndiye baba wa uongo, sio Mungu. Roho Mtakatifu huwa hakai ndani ya mtu ambaye anamdanganyishia. Ukianza kumdanganyishia Roho Mtakatifu, unasema amesema na hajasema, atatoka, ataondoka. Hakaaji mahali ambapo hapana utii wa neno la Mungu, atatoka. Na akitoka, mapepo huwa yanakuja, na mapepo yakikuja hayatakufukuza kwenye kazi ya Mungu, yatakuacha ndani ya kazi ya Mungu ili uwe mtumishi wao. Unanisikia? Sasa vitakuvaa, vitaanza kukutumikisha. Na vikianza kukutumikisha, ndo pale sasa vinaanza kukutumikisha ndani yako ili kuwaangamiza wana wa Mungu. Ndio maana tuna wana wengi wa Mungu sasa hivi wameangamia kwa sababu ya hawa watumishi. Ndio maana ninapokuwa ninasema kimbia, kimbia, ninakuwa ninajua ni kitu gani ambacho niko nazungumza. Na kitu ambacho ningetaka kukifahamu ni kwamba mimi ni mtu ambaye nilianza kuingia kwenye kanisa, yaani nimeamini nikiwa mdogo sana. Unajua huwa kuna tofauti wa kuamini na kuokoka. Mimi niliamini nikiwa mdogo sana. Nikaanza kuingia kwenye kanisa, nikaanza kuingia kwenye vyumba vya maombi. Tokea niko na miaka kama 11 ndio nilianza kuingia kwenye vyumba vya maombi na kwenye mambo ya kanisa, mpaka jinsi unaniona hapa hivi. So nime experience sana mambo kama na haya, na Mungu amenifundisha mengi kwenye mambo kama na haya. Nimekaa kwenye vyumba vya maombi vingi sana. Kama ni kwenda milimani, nimeenda milimani mara mingi sana. Kama ni kupokea unabii wa uongo, ni mambo ambayo nimeyaishi kwa miaka mingi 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 mingi. Kwa wale watu ambao wananijua watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho nakifanya na kitu gani ambacho niko nakisema. Hivyo ninapokuwa ninakwambia haya maneno ya Mungu siku ya leo, ninataka niokoe roho yako kwa neno la Bwana. Ninataka ulinde wokovu wako ambao Mungu amekupatia. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi duniani hawapendi tena kuokoka, hawapendi tena mambo ya kimungu kwa sababu ya changamoto ambazo wamezipitia kwa watumishi wa Mungu wa uongo kama na hawa, na wengine ambao wanafanana kama na hawa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 7 ukianza mstari wake wa 24 na kushuka, maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari ya kujenga msingi wako juu ya mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo, ili mawimbi yatakapokuwa yanakujia, upepo utakapokuwa unakujia, usije ukaanguka, uwe umesimama imara.
Inabidi ujenge msingi wako juu ya mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo. Wengi huwa wanajenga juu ya mchanga. Mchanga ni nini? Ni pale ambapo mtumishi wa Mungu anaweka msingi wake juu ya, ni pale ambapo mtu ambaye ameokoka anaweka msingi wake juu ya mtumishi wa Mungu. Yaani haweki juu ya Yesu. Yaani anamuona mtumishi wa Mungu kama vile yeye ndiye Mungu. Wako wengi wako hivyo. Wengine wanajenga misingi yao juu ya dini. Wengine wanajenga misingi yao juu ya dhehebu. Wengine wanajenga misingi yao juu ya watumishi wa Mungu. Hiyo ni mchanga. Usijenge juu ya mchanga. Hata kama kuna mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali fulani unamwamini, sio Mungu, ni mtumishi. Lazima ujue kuna Mungu. Mwanadamu anaweza kabadilika, lakini Mungu huwa habadiliki. Kwenye maandiko matakatifu kuna wapaka mafuta wengi wa Mungu ambao waliwahi kubadilika. So ni hatari sana ikiwa kwamba utampatia mtumishi wa Mungu nafasi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So kama uliwahi kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana tabia za kipepo na kufanyia mambo mabaya, ukafika nasema vya wokovu ni vya uongo, watumishi wengi wa siku hizi ndio hivyo tu, utaangamia mwenyewe na siku ya mwisho utatupwa jehanamu bure tu. So hivyo lazima ujue kuna Mungu, na lazima ujue wewe unaweza ukawa sasa mtumishi wa Mungu bora kuliko ni wale wengine. Bwana asifiwe sana. So hivyo haijalishi watumishi wa Mungu watabadilika kiasi gani, Mungu hakuna siku atakuja abadilike. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Neno lake litasimama imara leo, kesho, mpaka na milele. Neno lake liko pale tu. Hata kama wanadamu watajaribu kubadilika, watajaribu kulibadilisha, yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So hivyo ikiwa upo karibu na mtumishi mwenye iko na hizi tabia za asema Bwana na Bwana hajasema, kimbia. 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 Nimekutana na watumishi kama na hawa sana tu kwenye maisha yangu ya wokovu sana. Na Mungu huwa ananinongoneza, huyo sio mimi. Ndo wale watu ambao wana zile roho hizo. Utakuta mtu anakuja kwenye huko anakwambia Mungu ameniambia kwamba mtoto ambaye mke wako atajifungua ni wa kike. Akija wa kiume anabadilika. Amna. Mimi Mungu akiniambiaga ni wa kike huwa anakuja wa kiume. Akiniambia ni wa kiume huwa anakuja wa kike. Hawa watumishi wanatumika na mashetani, sio Mungu. Unaona? Kwa sababu ikiwa umeshajua wewe ni mtumishi wa Mungu na umetabiri vya uongo kwa mtu, nenda kwenye magoti utubu. Hiyo ni dhambi. Unamfanya Mungu kuwa mwongo. Unamfanya Mungu aonekane yeye ni mwongo, ni Mungu kigeugeu. Unamfanya Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu aonekane kuwa ni mwongo mbele za watu. Utaenda wapi ikiwa ya kwamba utaenda kukorogana na Yesu Kristo muumbaji wa vyote? Wapi ambapo utakimbilia? Maandiko matakatifu yanasema tutapataje kupona wanadamu tusipojali wokovu mkuu kama na huu ambao tumeletewa? Wokovu mkuu kama na huu. Umepewa neema ya wokovu na Mungu. Mungu amekutoa katika ufalme wa giza, anakuingiza ndani ya ufalme wake. Still unaendelea kumtumikia Ibilisi ndani ya ufalme wa Mungu. Unashindwa kuona neema ya wokovu ambayo Mungu amekupa. Unashindwa kuona mahali ambapo Mungu amekutoa, lakini bado unaendelea na tamaa zako za kimwili, bado unaendelea kumtumikia Ibilisi, na huku Mungu atakutupa motoni na utamlaumu Bwana majeshi, kwa sababu mwanadamu anaweza akawa na kiburi, akajiona kuya kwamba anajua, ana ujuzi, ana uelewa, ana neema, ni mkubwa, lakini mwanadamu ni mavumbi tu. Mwanadamu ni mavumbi tu. Mwanadamu ni mavumbi. Leo upo na kesho utakufa, na hakuna mwanadamu ambaye atakaa hapa duniani milele. Heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu hao watafufuliwa na hao watatawala pamoja na Mungu. So inakupasa ukae kwenye utakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hapa niko nazungumza na watu wote wawili, hawa wa uongo na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu amekuokoa na unakaa karibu na hawa watu. Wewe nimekwambia kimbia watu wenye tabia kama na hizo. Tabia ya pili, Ukiona upo karibu na mtumishi ambaye iko na kuogopesha kwa maunabii kwa ajili ya Mungu, kimbia. Unasikia? Kimbia. Yaani ukiona mtumishi yuko nakwambia utakufa, Mungu ameniambia bila mimi hakuna kile wewe utafanya, kimbia hao watumishi. Maandiko yanasema pasipo Yesu Kristo nyinyi hamwezi jambo lolote. Sio mtumishi, pasipo Yesu Kristo. Sasa ukiona mtumishi yeye maunabii yake yote ni ya kukuogopesha, maunabii yake yote ni ya kukuvuruga, kaa mbali na hao watumishi, watakuletea ukichaa. Unajua, ngoja nikuambie kitu fulani kuhusu Mungu, kwa sababu Ibilisi ameshamchafua Mungu sana, ameshamfanya Mungu ndani ya mioyo ya watu, Mungu aonekane ni gaidi, Mungu aonekane ni umoja, Mungu ambaye ana roho mbaya sana. Ukitaka kujua tabia ya Mungu, angalia Yesu Kristo. Haleluya! Umwangalie Yesu Kristo, umwangalie Yesu Kristo. Ndiyo, ni kweli Mungu ana hasira, ana hasira kweli kweli kwa wale watu ambao wameikataa neema. Huwa ana hasira, na hasira yake huwa ni ya kuangamiza vitu viovu. Lakini Mungu wetu, ukitaka kumjua jinsi alivyo, tabia yake, hali yake, umwangalie Yesu Kristo, ambaye alisema pia kwamba sikuja kwa ajili ya watakatifu, bali nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ili wao watakatifu wa Mungu. Kipindi ambacho wanamkuta Yesu Kristo anakula na makahaba, maandiko yanasema Mafarisayo akamwambia, kwa nini unaketi na kula na wenye dhambi? Akawaambia pia kwamba walio na afya hawamhitaji daktari, bali wale walio wagonjwa. Kipengele kingine ambacho alisema ni kwamba sikuja kwa ajili ya watakatifu, bali wenye dhambi. So hiyo ndo picha ya Mungu. Mungu huwa anajua kama mtu anafanya dhambi ya makusudi. Mungu huwa anajua. Na Mungu huwa anajua kama mtu amezungukwa na hali ngumu na anahitaji msaada. So kuna kipindi hawa watumishi watakuletea mambo ambayo inakuvuruga kichwa, lakini wataendelea kukukazania tu, fanya, ni Mungu anasema. So unajikuta unachanganyikiwa. Mungu gani gaidi ambaye apendi watu wake wawe na amani ya Kristo ndani yao? Maandiko yanasema mtaongozwa na amani ya Kristo, amani ya Kristo ipitayo ufahamu wetu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ambayo huwa inatuongoza. So hata kama patakuwa mazingira magumu kiasi gani, ikiwa ni neno la Bwana, utasikia amani ya Kristo ndani yako. Lakini unakuta neno linakujia, unahangaika, anakuambia utakufa. Mungu anasema. Niliwahi kusikia umoja dada alinipigia akasema, akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mchungaji mmoja ameniambia kwa kwamba Bwana amesema nifunge virago vyangu niende kwenye iko anioe. Na tulikuwa tunafanya maombi na huyu mtumishi na amenikazania kweli kweli. Hapa ninaogopa, ninatetemeka kwa sababu yeye naye I don't know kama, yani ni vitu ambavyo havi make sense. Lakini mimi siku kitu kile nilikiangaliaga sana ni kwa nini huyu dada anateseka kiasi hiki. Kagundua kwamba maneno ya yule mtumishi ambayo alimwambia haikuwa maneno ya kibinadamu. Unajua maneno ya kibinadamu inaweza kukujia na usisikie usisikie ile kuteseka ndani yako. Lakini kama amekuletea maneno ambayo ina nguvu za giza nyuma yake, lazima utapata tabu tu. Ndio maana watu wengi huwa wajui pia kwamba ile barua ambayo Yezebeli alimwandikia Elia haikukuwaga barua ya kawaida. Ni zile barua ambazo zimesukumwa na nguvu za giza nyuma yake. Ndio maana aliingiwaga na hofu mpaka akakimbia. So ni watu ambao tayari wanatumika na mapepo. Unajua mtu mwenye ana mapepo naye huwa ana ile nanilia utambuzi. Ndio maana kama kuna mtumishi ambaye anafanya kazi na mapepo, unaweza ukasema leo nitaingia kwenye maombi nikemee ule mtumishi, na ukashangaa huyo mtumishi anakupigia simu kesho kesho yake anaanza kuambia mambo mengine ambayo inaendana na kipindi ambacho ulikuwa hemo. So ni roho za utambuzi zinakuwa ziko ndani yao. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kazi na ile mapepo.
Sasa huyu dada alitesekaga sana mpaka nikamwombea na nikampatia neno la Mungu ambalo ni neno la uzima, akapata amani. Na nikamwambia wazi, kaa mbali na huyo mtumishi, hakuna Mungu hapo. So na mengine na mengine alikuwa anamwambia ni vitu vingi, akanitumia na ma message ya mtumishi na ma voice, vitu vya kipepo, ni vya kipepo, vya kipepo, vya kipepo. Unaona mambo ambayo hayawezekani. Kwanza huyo mtumishi alikuwa na mume wake, alikuwa ashakuwa na mke wake, jambo la kwanza. Jambo la pili, alikuwa anamwambia kwamba ataenda atatoa mali kwa baba yake, ataenda kutoa mali kwa mwingine mtumishi ambaye ako naye karibu. Vitu vinavyoeleweki. So hawa watu ni watu ambao hawatumiki na roho wa Mungu. Ndio maana ile Zaburi 145 ile sura yake ya 8, maandiko matakatifu yanasema Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuwadhilia uweza wako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So Bwana ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ndio maana unakuta mpaka Mungu anafikia kumhukumu mwanadamu. Yaani mwanadamu ameshindikana mbele za Bwana, hapendi kusikia. Yaani amekuwa na shingo ngumu.